Waziri Mkuu wa Israeli wa kuitwa Benjamin Netanyahu amemfuta kazi aliyekuwa waziri wa ulinzi wa nchi hiyo wa kuitwa Yoav Gallant. Sababu ni zipi? Basi karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Waziri Mkuu wa Israeli wa kuitwa Benjamin Netanyahu amesema ya kuwa amemfuta kazi aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Amesema ya kwamba sababu kuu ni kutokana na masuala ya kutoaminiana na mapengo kati yao katika usimamizi wa vita, ambako pia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amefafanua sababu hizi kama sababu za msingi zaidi za kumfuta kazi Yoav Gallant kama waziri wa ulinzi. Ahadi yangu kubwa kama waziri mkuu wa Israeli ni kuhakikisha usalama wa Israeli na kutoongoza kwa ushindi wa uhakika. Katikati ya vita zaidi ya hapo awali, uaminifu kamili unahitajika kati ya waziri mkuu na waziri wa ulinzi. Kwa bahati mbaya, ingawa katika miezi ya mwanzo ya kampeni kulikuwa na uaminifu na ushirikiano wenye tija kubwa, na katika miezi ya hivi karibuni imani hiyo kati yangu na waziri wa ulinzi imepungua. Tofauti kubwa ziliibuka kati yangu na Gallant kuhusu usimamizi wa kampeni. Tofauti hizi ziliambatana na kauli na vitendo vinavyopingana na maamuzi ya serikali na baraza la mawaziri. Nilifanya majaribio mengi ya kuziba mapengo hayo, lakini yaliongezeka tu. Masuala hayo yalijitokeza hadharani kwa namna isiyokubalika na mbaya zaidi, yalifikia masikio ya maadui zetu ambao walipata kuridhika na kunufaika nayo. Kila mtu anayenijua anafahamu kwamba ninahimiza mijadala ya wazi, mijadala na maoni tofauti kama sehemu ya mchakato wangu wa kufanya maamuzi. Hata hivyo, mgogoro wa kuaminiana kati ya waziri wa ulinzi na mimi ulijulikana kwa umma na mgogoro huu hauruhusu tena usimamizi mzuri wa kampeni ya vita. Siyo mimi tu nasema hivi, wajumbe wengi wa serikali na baraza la mawaziri wana maoni ya kwamba hatuwezi kuendelea hivi. Kwa hiyo leo nimeamua kusitisha muda wa waziri wa ulinzi. Kwa nafasi yake nimeamua kumteua Waziri Israel Katz kama waziri wa ulinzi wa Israeli. Israel Katz tayari ameonyesha uwezo na mchango wake kwa usalama wa taifa kama waziri wa mambo ya nje, waziri wa fedha na waziri wa ujasusi kwa miaka 5, na muhimu zaidi kama mjumbe wa baraza la mawaziri la usalama kwa miaka mingi. Analeta mchanganyiko wa ajabu wa uzoefu mkubwa na uwezo wa kufanya kazi inajulikana kama tingatinga yenye mchanganyiko wa uwajibikaji na uamuzi wa utulivu. Sifa hizi ni muhimu kwa kusimamia kampeni. Zaidi ya hayo, nilizungumza leo na Waziri Gideon Sa'ar na kumwalika yeye na kikundi chake kujiunga na muungano na kuchukua nafasi ya waziri wa mambo ya nje. Kama mwanachama wa muda mrefu wa serikali na baraza la mawaziri, Gideon Sa'ar analeta uzoefu wa kina na uamuzi mzuri katika masuala ya sera na usalama na kumfanya kuwa nyongeza muhimu kwa timu yetu ya uongozi. Kujiunga kwake pamoja na mrengo wake kutaimarisha uthabiti wa muungano na serikali ambayo ni muhimu wakati wote, haswa wakati wa vita. Nina uhakika ya kwamba hatua hizi zitaimarisha serikali na baraza la mawaziri kuhakikisha zinafanya kazi pamoja kwa uwiano na ushirikiano kwa ajili ya usalama wa taifa la Israeli, kwa ajili ya raia wa Israeli na kwa ushindi wetu. Benjamin Netanyahu alieleza hivyo kuhusu taarifa ya kumwachisha kazi aliyekuwa waziri mkuu wa ulinzi wa nchi hiyo wa kuitwa Yoav Gallant na pia kumteua mwingine wa kuitwa Israel Katz kama waziri wa ulinzi wa Israeli. Hivyo pia taarifa zaidi kutoka Mashariki ya Kati, yani Israeli, kusini mwa Lebanon, lakini pia huko nchini Irani. Endelea kuitembelea JMTV ili pia kufahamu mengi zaidi ambayo yanajiri huko Mashariki ya Kati.